Tujue hawa mitume wawili, na hawa mitume wawili second last na last walitumwa wapi? Katika sehemu moja ama duniani? Kwa sababu kuna watu wengine wanadai kwamba Nabii Isa alitumwa kwa ulimwengu mzima, na vitabu leo vitatufundisha, kwa maana hapa ni mafundisho, na tunakaribisha watu wote wa mtaa hii ya Dagoretti Center waweze kufika hapa. Hii mkutano inawaita ili tuwafundishe, yani tufundishane maneno ya Mwenyezi Mungu ndio tuweze kupata kusamehewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayesamea watu, na sisi tumepatia jukumu wanadamu ili tukuje duniani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaona Mwenyezi Mungu aliwaleta duniani kwa biashara. La, si biashara tu ya kufanya upate riziki. La, Mwenyezi Mungu ametuleta kwa kusudi ambao tutazungumzia hapa kwa ufupi. Naomba mwalimu, tuanzie kitabu cha Qur'ani kwanza, tumjue huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wengi hawamjui, wanaona tu wanasema ati huyu Nabii Muhammad ni mtume kwa Waislamu ama kwa Waarabu. Hiyo ni wrong. Ukisikia mtu akisema hivyo, ujue huyo ni mrongo. Huyu mtume ametumwa kwa watu. Wewe ukisikia tu wewe ni mtu, ujue mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mtume ambaye ametumwa kwa ulimwengu mzima, kwa kabila zote duniani, na nitawatolea katika kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani, utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko ndani. Mwalimu, tunaanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio baba.
Nisomee kwanza 48:29 Qur'ani,
29 Qur'an 48:29 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
tujue huyo nabii ametumwa na nani, na watu muweze kusikiza. Na kama uko na kitabu notebook, uandike katika aya katika karatasi, uende kutazama katika Biblia yako ya nyumbani, uweze kuelewa, upate njia ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba tuweze kutafuta njia ya haki ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kufuata, tuweze kupata paradise ya Mwenyezi Mungu, uzima wa milele yani. Ukikataa kupata, pia Mwenyezi Mungu amezungumzia wenye wamekataa wataenda wapi. Tutasoma hapa hapa katika kitabu cha Qur'ani na Biblia.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu mtume Mwenyezi Mungu anamnukuu kwa katika kitabu cha Qur'ani kwamba huyu nabii ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ameshamweka tiki katika kitabu cha Qur'ani. Je, huyu ni mtume wa watu gani? Waislamu peke yao ama watu wote ama ni wa Waarabu tu? Nisomee Qur'ani 7:158.
58.
Naam, teremka.
758 inasema.
Naam.
Naye baba inasema hivi 158.
Inasema nini?
Sema, sema ewe Nabii Muhammad,
Inasemaje? Sema, ee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
enyi watu, hakika mimi
enyi watu, hakika mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwanza na kwenu sisi wote.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, kabila zote duniani. Ndio maanake si urongo.
Qur'ani inasema hivi, kwa sababu ukienda duniani palipopote ukapata nyumba ya ibada ambayo inaitwa msikiti, utaona wanazungumza lugha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kiarabu. Ukisikia msikiti zote duniani, ukitoka hapa utasikia wakiita watu wakuje kufanya ibada, wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ni Kiarabu. Tafsiri yake kwamba mwito hiyo inaitia Waislamu ambao wanajiamini kwamba hawa ni Waislamu, wanashiriki katika ibada ya Kiislamu, wanawaita hivyo. Yaani ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yaani Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna anaweza kupasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, hakika huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya na sala, njooni katika kuabudu, njooni katika kuabudu. Hayya na fala, njooni katika ufaulu. Hiyo ni mwito ambao kila swala lazima waite Uislamu wakuje kuabudu ili waitikie kujeni katika kufaulu. Ufaulu ndio hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuamrisha watu duniani mzima, kabila zote. Wewe ukikuwa Mkikuyu, wewe ukikuwa Mjaluo, Mluya, Mkamba, Msomali, Muhindi, Mchina, Mwarabu, kila mtu mtume huyo ametumwa kwake. Ndio unasikia wakati wa rais mmoja anamaliza mamlaka yake, akimaliza mwingine anaingia. Hivyo hivyo manabii walikuwa wanatumwa hivyo. Nabii akikuja anatumwa, anamaliza, mwingine anatumwa tena. Wakati Mwenyezi Mungu aliona, kwa sababu mitume wengine wote asiyekuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametokea Uarabuni kujibu maombi ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu Nabii Ibrahimu ndiye aliyokuomba Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto, kwa maana akitoka wakati akikufa awache mtu ambaye ataongoza watu kwa ibada saa hii ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akampatia mtihani kidogo. Baada ya kufika miaka 80 ndio Mwenyezi Mungu akamwambia maombi yako, ndiye akajibu kumpatia mtoto. Ibrahimu alistuka sana, akasema hii umri nimeshakuwa mzee, siwezi kuwa na namna ya kukuwa na mtoto. Mwenyezi Mungu akasema, akamwambia mimi ndio naweza kila jambo. Na ni kweli Mwenyezi Mungu yeye ndiye muweza wa kila jambo. Akampatia mtoto na akamwahidi kwamba mtoto ambaye atatoka kiunoni cha Ibrahimu ndiye atarithi. Ndio wakati mjakazi mke wake wa Ibrahimu wa pili ndiye alipata mtoto anaitwa Ismaili, na Ismaili walikimbia wakati amepata mtoto. Sarai mtoto, bibi yake Ibrahimu wa mkubwa akamfukuza kwa sababu alikuwa ameona chuki, chuki ilimuingia, na hiyo hiyo hapo ndio elimu inafundisha. Ukikuwa na wake wawili, mmoja huyu wa pili apate mtoto, lazima atamchukia huyu wa kwanza. Kwa sababu gani? Atamwambia wewe unakaa hapa, umekaa na huyu hajawahi kukuletea mtoto. Ndio chuki inaanzia hapo. Wakati Ibrahimu alikuwa na wake wawili, wa kwanza Sarai, wa pili mjakazi. Akamfukuza kwa sababu nini? Amepata mtoto na Sarai alikuwa hajapata mtoto. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu atajibu maombi ya Sarai, atampatia agano ili ndio akaweza kupata kwa mtoto ya Isaka.
Kwa mke wake Sara, kumjibu maombi yake, kwa sababu aliona chuki imezidi, na akamwambia amtoe mjakazi ampeleke Uarabuni huko kwa jangwa. Ndio wakaishi huko, na hapo hapo Mwenyezi Mungu akachagua akaweka ishara ili Nabii Ibrahimu ajenge nyumba kuu ya ibada, kwa sababu ataridhiwa hapo mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo akatokea katika kizazi cha Ismaili. Ndio unaona alitokea Uarabuni peke yake, nabii mmoja peke yake ndiye alitokea Uarabuni, lakini manabii wengine wote wametoka kwa Bani Israeli. Ndio Mwenyezi Mungu anamletea ujumbe kwamba Nabii Muhammad atatokea Uarabuni na hawa manabii wengine walitokea Bani Israeli. Ndio alibarikiwa na hiyo mji imebarikiwa. Na Uarabu ni hapa Saudi Arabia, iko senta ya dunia. Ndio Mwenyezi Mungu aliamrisha hapo katikati, ndio atachagua ajenge nyumba ya kwanza ya Al-Kaaba, ile jiwe jeusi. Hiyo ndio msikiti ilikuwa ya Nabii Ibrahimu, alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio jengo ya kwanza ya ibada iliyojengwa Ibrahimu na mtoto wake Ismaili. Watu wakaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika hiyo jengo. Mpaka saa hii watu wanamwabudu, na Mwenyezi Mungu akachagua. Hiyo ni historia nyingine. Mwenyezi Mungu akachagua kwamba hapo watu watakuwa wanamcha na watakuwa wanazuru hapo. Mpaka saa hii tunaendelea, bado ibada hiyo inaendelea kukumbuka Ibrahimu. Ukianza juzi tulitoka kwa mwezi ya Dhulhijja, watu wanatoka sehemu mbalimbali kwenda huko ili wakatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu aliyochagua kukumbuka Nabii Ibrahimu wakati mke wake alipata mtihani akatoroshwa huko ili akae kwa jangwa. Ndio Mwenyezi Mungu tunakumbuka kwa hiyo kisa ya Nabii Ibrahimu, ndio huko tunaendanga tunatekeleza ibada yenye Ibrahimu alitoa akaamurisha wanadamu wote waweze kuzuru huko na wakimwabudu Mwenyezi Mungu. Je, hii utabiri ilitabiriwa Nabii Isa, yani Yesu, iko katika Biblia. Kwanza iko Agano ya Kale na Agano Jipya. Hapa nilisikia watu wakisema ati Uislamu wanachukua maagano ya kale, na leo nawafundisha utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia. Agano la Kale natoa andiko moja na Agano Jipya pia natoa andiko. Iko tu, ni vile tu wewe labda ufanye research na uchambui vitabu ya Mwenyezi Mungu uweze kujua njia ya Mwenyezi Mungu. Nisomee utabiri wa Nabii Muhammad katika Biblia. Funga Qur'ani kwanza, fungua kitabu cha Biblia. Isaya 21:13.
13.
Naam.
Ya 21.
Ukikuwa na kalamu na karatasi andika. Uenda kusoma Biblia yako, uko na Biblia ya Kikuyu, uenda usome basi hiyo, utajua hiyo ni utabiri, na utabiri haichagui jina. Hakuna mtu anaweza sema rais mwenye atakuja 2027 ni nani. Unaweza sema ni huyu, kumbe akuje mwingine.
Ndio hivyo ilivyo.
Ndio hiyo si utabiri.
Lakini
Ukiona utabiri inachaguliwa na jina, hiyo si utabiri ya ukweli. Kwa sababu ukisoma Agano la Kale hakuna jina ya Yesu. Katika maandiko ya Agano la Kale huwezi pata jina ya Yesu. Ukikuja kwa Agano Jipya ndio utapata jina ya Yesu. Ndiye ataelezea manabii wenye walitangulia wametafsiri katika Agano Jipya. Lakini Agano la Kale huwezi pata jina ya Yesu. Na pia katika vitabu yenye imetangulia kabla Qur'ani huwezi pata jina la Muhammad, kwa sababu hawajui, kwa sababu hawa watawala waondoke, wengine wakuje. Ndio maana yake mama akipata mimba azae, hawezi tabiri jina kabla hajazaa, lazima azae kwanza ndiye atabiri jina. Naam, soma.
Mambo ni ya Isaia Kitabu cha Isaia 21 13
Isaya, Nabii Isaya anafunguliwa kwanza ufunuo, kuna nabii atatokea Uarabuni. Soma,
inasema ufunuo juu ya Arabuni,
inasema nini? Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
Ndani ya mwito wa Arabuni tutalala. Na kweli mpaka saa hii watu wanalala, wanaenda kuiji, wanaenda kufanya umra, wanalala huko. Naam, tuendelee.
Waleteni wenye kiu maji.
Waleteni wenye kiu maji, kwa sababu wageni, ukitaka thawabu, yani ukitaka malipo mema ya Mwenyezi Mungu, lazima usaidie wale wageni. Mgeni akikutembelea lazima umkaribishe vizuri, umpatie maji, umpatie chakula ili ashibe, afurahie vizuri, kwa sababu atashukuru kwa ile mkaribisho wako, na ile utapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Enyi misafara ya Wadedani,
Enyi misafara ya Udedani,
waleteni wenye kiu maji.
waleteni wenye kiu maji, kwa sababu huko ni jangwa, desert.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema,
Enyi wenyeji wa Tema, naam,
nendeni kwa laki wakimbiao na chakula chao,
endeni mwalaki wageni wanakimbia kuchukua na chakula yao,
kwa maana wanakimbia mbele ya panga,
kwa maana wanakimbia mbele ya panga, ile ahadi yenye Mwenyezi Mungu aliweka na senta mwenye Ibrahimu, Nabii Ibrahimu alichagua waende pale. Kwa nini? Endelea.
upanga uliofutwa
Na kweli pale waliweka ishara ili watu watoke mbalimbali za nchi waweze kuzuru pale. Naam.
na upinde uliopindwa.
Na ile upanga yenye ambayo ishara ile ambayo Mwenyezi Mungu alichagua pale na kaweka sign kwamba watu wazuru pale na wafanye ibada pale. Naam, endelea.
Inaendelea kusema, na mbele ya ukali wa vita.
Naam. Na mbele ya ukali ya vita,
Kwa sababu Bwana ameniambia hivi
kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Isaya hivi,
hivi, katika muda wa mwaka
katika muda wa mwaka. Na kweli Uislamu, ngoja mwalimu, Uislamu ikifika Dhulhijja wanaenda mwezi wa 12 wanaenda Maka kuiji, na kila na Biblia inatufundisha Agano la Kale kwamba tutakimbilia kila mwaka tutaenda pale.
kama miaka ya watu.
Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alichagua. Je, hiyo ni utabiri katika kitabu cha Agano Kale. Agano Jipya iko Bwana Yesu alitufundisha ama hakufundisha pia? Nisomee Waefeso 1:13-14.
Waefeso. Waefeso
Watu wa Dagoretti wajue kwamba huyu nabii mwenye nazungumzia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiri katika Biblia, lakini walitoa jina, hawakuweka jina, kwa sababu wangeweka jina watu wengi wangekuwa katika Uislamu.
Inasema mambo ni ya Waefeso 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo
Naam, mambo ni ya Waefeso. Naam, nanyi katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
kweli Uislamu wameshatii, wameshasikia neno la kweli, kwa sababu ametuma kwa ulimwengu mzima, wametii. Naam,
habari njema za wokovu wenu.
kweli nabii wowote akikuja anakuja na habari njema ya wokovu, yaani atuokoe kutokana na moto, kumfanya heri ili tuweze kupata paradise ya Mwenyezi Mungu. Kweli.
Tena tena mmekwisha kumwamini yeye
Naam, tena na tumeshamwamini yeye duniani nzima. Waislamu wanamwamini Nabii Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye amekuja kwa watu wote. Naam,
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
naam. Na kweli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitia muhuri katika paja yake, alitia muhuri na malaika Jibrili, yani Gabrieli, ule wa kuleta message kwa manabii, huyo ndiye alimtia muhuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtuma amewekea muhuri, kwa maana huyo ndio atakuwa nabii kwa watu wote, kwa sababu hawa manabii wengine ambao wametangulia mbele yao, kuna wenye walikuwa wanatumwa sehemu mbalimbali, sehemu kwa vijiji, wengine kwa nchi moja, wengine wanatuma tu mtaa mmoja hivi.
Hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwa nini alikuwa anawatuma kwa mtaa, kwa nini akachagua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yao kutuma kwa watu wote. Naam, naam,
Inaendelea kusema na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
naam, ndiye kweli. Hakuna nabii mwingine ambaye ametokea Uarabuni asiyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tunaambia watu waweze kujua Uislamu ndio dini ya haki. Mwalimu wangu alifundisha jana, Uislamu ni dini ya haki na Mwenyezi Mungu ni mmoja na nabii wao hapa Dagoretti, nabii wenye wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi
Tunamaliza chapter ya Nabii Muhammad, tunaingia je, huyu Yesu watu wanasema wewe ati hapa Dagoretti kwamba Nabii Yesu ni nabii wao.
sallallahu.
Nisomee Qur'ani 61.
Yes, 61:6 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, teremka baba. Naam.
61:6.
Na kama uko na swali, viti ziko hapa, ukuje mapema. Na huyo sister wangu alikuwa ako na maswali mingi sana, tunamwomba akaribie mapema, tuende kuanza moja kwa moja, tuendelee kumfundisha aweze kujua Nabii Muhammad ni nabii wake na aweze kumfuata ili aingie katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
Mosmo.
Naam, naam.
Inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe alipoambia Nabii Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu alimwambia nini?
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Bwana Yesu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye wana wa Yahudi,
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu
nisadikishayo kabla ya kwangu katika Torati
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
na kutoa habari njema mtume atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina lake
ambaye jina lake litakuwa Ahmad
itakuwa Ahmed ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
au Muhammad
Huyo ndio nabii wetu tunajivunia. Kwa sababu gani? Ile adhana, mwito ambao tunajivunia sisi wa Afrika, mwito yenye unasikia kwa misikiti zote duniani, adhana, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, huyo ni mwanafunzi Mwafrika, tena ametoka hapa jirani, hapa Ethiopia, Abash, anaitwa Bilal bin Rabah. Huyo ndio muadhin wa kwanza wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndio tunajivunia. Wewe ukasema wewe ati mtume wako ni Isa na hakuchagua hata mwanafunzi mmoja, ukuje unionyeshe katika kitabu cha Biblia ama kitabu yoyote ama Qur'ani kwamba nabii mwanafunzi wa Yesu mmoja alitoka Afrika. Ukuje unifundishe kama wewe unadai kwamba Isa bin Maryam ni nabii wako. Sisi Uislamu tunaamini ni nabii ambayo alitumwa kwa Bani Israeli. Ni kama tu sisi hapa Kenya tunajua Rais Museveni ni rais wa Uganda, lakini hatuwezi mfuata sisi wa Kenya. Na pia hao wanajua rais wao ni Museveni, hawawezi kufuata Rais Ruto, hawezi wamfuata kwa sababu wanajua ni rais wake wa Kenya, lakini wakifika hapa lazima wafate. Na sisi tukienda huko Israeli lazima tutii manabii, kwa sababu yule alikuwa nabii wa Bani Israeli, lazima tumuheshimu. Lakini hatuwezi kumfuata kwa sababu si nabii wetu. Nabii ambaye tunafaa tufuate, ambaye alituma kwa ulimwengu mzima, ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, je, hii Qur'ani wakati inasema Nabii Isa ni mtume kwa Bani Israeli, je, nayo Biblia inatuambiaje? Ni kweli ama Qur'ani inatudanganya? Nisomee kitabu cha Yohana 15:24
Mambo ni ya Mathayo.
kuthibitisha kwamba vitabu ya Mwenyezi Mungu inatambua kwamba Nabii Isa ni mtume kwa Bani Israeli na ni mtume na si mwana wa Mungu wala si Mungu.
Ukikuja kusema hivi, tunaingia kwa maandiko saa hii, maandiko mbili, nikaribishe maswali.
Inasema mambo ni ya Mathayo 15:24 inasema,
Na mambo ya Mathayo 15:24 inasemaje?
akajibu akasema,
Akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Ni kweli Mwenyezi Mungu ametuma, vile Qur'ani inatuambia ametuma kwa Bani Israeli na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, Yesu anashuhudia kwamba yeye ni mtume ama si mtume, ama yeye ni mwana wa Mungu? Nisomee 17:3 ni kitabu cha Yohana.
Mambo ni ya Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Naam. Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu. Ukitaka internal, yaani ukitaka janna ya Mwenyezi Mungu, unajua Yesu kwamba anasema wa uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, ule mwenye tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, Mungu wa pekee wa kweli,
wakujua wewe Mungu wa pekee ila Allah na Yesu Kristo
na Yesu Kristo uliyemtuma ni mtume.
uliyemtuma.
Wewe ukisema ni mwana wa Mungu, njoo utuonyeshe katika maandiko, useme inasema hapa, ama utuonyeshe Yesu penye alitamka akasema Yesu, mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatukataza sana sisi Uislamu kuita viumbe vya Mwenyezi Mungu kwamba ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'ani? Nisomee Qur'ani 112 verse 1 to 4. Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Suratu Ikhlas?
112:1 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
Inasema hivi, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Inasema aje? Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu
Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahiki
ndiye anayestahiki peke yake, yaani kwa viumbe vyake vyote. Naam, kwa kukusudiwa,
kwa kukusudiwa na viumbe vyake vyote, kwa kumwomba na kumtegemea
naam, kwa kumuomba na kumtegemea
na kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
na kumwabudu na kumuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe ukatoka nyumbani unasema anategemea bosi wangu, utakuwa unakosa, unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni makosa. Ukasema Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, utakuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunafundisha kwamba Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa Bani Israeli. Pia Biblia inatufundisha hapa, tumenukuu, inasema kwamba Isa bin Mariam ni mtoto wa Mariamu, yaani ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Inatuelimisha hivyo. Wewe ukakuja kudai kwamba Yesu ama kiumbe chochote ukasema hii ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, utakuwa unashirikisha Mwenyezi Mungu. Uache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ukuje utubu, urudi katika njia. Na ukisikia mtu akisema yeye ni Muislamu, hiyo ni neno katika Kiarabu. Ukitafsiri katika Kiswahili sanifu, yani umenyenyekea. Wewe ukasema nimenyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, kwa Kiarabu umesilimu. Ndio Mwenyezi Mungu anakutakia usilimu. Ndio Mwenyezi Mungu anataka usilimu, ukuwe Muislamu. Naam, endelea. Aya ya 3, hakuzaa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu wa Uislamu ambao tunamwabudu, Mungu aliye mmoja, huyo Mungu hazai. Kwa sababu ukisema Mungu akizaa atakuwa anajifananisha na viumbe vyake, na Mwenyezi Mungu hana ujuzi ama hana sifa ya kuzaa. Sifa yake ni kuumba peke yake na kurithi kila kitu duniani. Yeye ni anarithi, yeye ndiye mtoaji riziki peke yake. Hakuna mtu anayesema anaweza kupata riziki peke yake kwa nafsi yake. La, lazima utarajie kwa Mwenyezi Mungu.
Ukitoka nyumbani unaomba, naenda kwa soko niweze kuenda kuuza, Mwenyezi Mungu nisaidie niweze kupata customer. Hiyo ndio maombi mzuri, ndio ujue Mwenyezi Mungu mmoja huyo ambaye aliyekuumba anataka yeye hajazaa wala hajazaliwa. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni kuumba. Naam, endelea. Aya ya mwisho.
Wala hakuna anayefanana naye hata mmoja.
Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe vyake. Wewe ukasema Mungu anazaa, wewe ulimuona wapi? Mungu haonekani, lakini sisi tunamwabudu haje. Nisome Qur'ani 2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'ani.
Naam, hiki
Hiki ni kitabu siko na shaka ndani yake.
kweli tunafundishwa kwamba hii Qur'ani haina shaka, kwa sababu ukaenda kusema ukaleta porojo ukasema Qur'ani iko na shaka, haina shaka. Mwenyezi Mungu ndio unapata mtoto mdogo wa miaka 7 anahifadhi hii msafu yote, anaikramu. Ukimwambia soma Sura Bakara anakusomea Alif Lam Mim mpaka mwisho. Ukimwambia soma juzu ya mwisho Sura Ikhlas, atakusomea Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwa kichwa bila kuangalia. Lakini thubutu waambie ambao mtu yeyote ambaye anajua Biblia umwambie niisomee verse moja, ataanza kubabaika, hawezi toa hata tamshi hata moja.
Swali kwa nyingi baba.
Naam, tunakaribia
Swali kwa nyingi. Vuta swali.
kwa mada, tumemaliza, tunaitisha maswali. Kama uko na swali kuhusu maswali, ni wakati wake inshallah. Uislamu tubebe mikono na Uislamu.